Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na leo kutakuwa na dabi kubwa kabisa tatu, ambapo tutaangazia kwa undani zaidi dabi ile ya Wekundu wa Msimbazi na Dar es Salaam Young Africans ama Kariakoo Derby. Tutatazama takwimu za timu zote mbili tangu mwaka 2000, michezo mitano ya mwisho ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2019-2020. Msimamo wa ligi, udhaifu na ubora wa timu zote mbili, vile vile bila kusahau utabiri wa vikosi jinsi vitakavyokuwa kwa siku ya leo. Leo kutakuwa na dabi kubwa tatu kabisa, ambapo ya kwanza ni Gor Mahia na AFC Leopards pale nchini Kenya ikiitwa Mashemeji Derby kuanzia mishale ya saa 9 mchana. Kariakoo Derby kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club kuanzia mishale saa 11 jioni itakuwa ni ya pili, na ya tatu ni saa 1:30 usiku pale Old Trafford katika jiji la Manchester, ambapo ni Manchester City pamoja na Manchester United wakipambana. Hebu sasa tuangazie dabi ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club, ambapo kwanza kabisa tutazame zile takwimu kuanzia mwaka 2000, nani alikuwa mbabe kwa mwenzake. Mwaka 2000 Simba Sports Club alishinda magoli 2-1. Na raundi ya pili Yanga wakatandika Simba Sports Club magoli 2-0. Mwaka 2001 Simba ikaishinda Dar es Salaam Young Africans goli 1-0 na raundi ya pili wakatoka sare ya goli 1-1. Mwaka 2002 timu hizi hakuna aliyeibuka mbabe, kwani raundi ya kwanza zilitoka sare ya goli 1-1 na raundi ya pili zikitoka suluhu, kwa maana hazikuweza kufungana. Mwaka 2003 timu hizi zikaogopana tena, raundi ya kwanza zilitoka magoli 2-2 na raundi ya pili zikitoka bila kufungana. Mwaka 2004 Simba Sports Club wakatandika Dar es Salaam Young Africans magoli 2-1 na raundi ya pili Dar es Salaam Young Africans wakakubali tena kipigo cha goli 1-0. Mwaka 2005 Yanga ikakubali tena kipigo cha magoli 2-1 kutoka kwa Wekundu wa Msimbazi na raundi ya pili Simba Sports Club wakawanyuka tena Dar es Salaam Young Africans magoli 2-0. Msimu wa 2006 timu hizi katika raundi ya kwanza na raundi ya pili hazikuweza kufungana, kwa maana zote zikagawana pointi. Msimu wa 2007 timu hizi zilitoka sare ya goli 1-1 katika raundi ya kwanza na raundi ya pili Simba wakashinda goli 1-0. Msimu wa 2008 Simba na Yanga zilishindwa kufungana katika raundi ya kwanza na raundi ya pili Yanga wakashinda goli 1-0. Mwaka 2009 timu hizi zikatoka sare ya magoli 2-2 katika raundi ya pili Simba akashinda goli 1-0 dhidi ya Yanga. Msimu wa 2009-2010 Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club zilitoka suluhu, kwa maana zilishindwa kufungana, na raundi ya pili Simba akashinda magoli 4-3. 2010 2011 raundi ya kwanza walishindwa kufungana, raundi ya pili Yanga akashinda 1-0. Msimu wa 2011 2012 Yanga akashinda goli 1-0 raundi ya kwanza, na raundi ya pili ikawa ni ya maafa, ambapo Simba Sports Club waliinyuka Dar es Salaam Young Africans magoli 5-0, ambapo imekuwa ni historia hadi leo. 2012 2013 hakuna mbabe, kwani raundi ya kwanza zilitoka suluhu na raundi ya pili zikatoka sare ya magoli 3-3. Msimu wa 2013 2014 vile vile akakosekana mbabe, ambapo raundi ya kwanza zilitoka suluhu na raundi ya pili zikatoka sare ya goli 1-1. Msimu wa 2014 2015 Simba ilikubali kipigo cha magoli 2-0 raundi ya kwanza na raundi ya pili wakikubali tena kipigo cha magoli 2-0. Msimu huo Simba hakuweza kufurukuta kabisa, na hapo ikawa ndio mwisho wa utawala wa Dar es Salaam Young Africans kuweza kuibuka na ushindi mbele ya Simba Sports Club. Kuanzia mwaka 2015 2016 Yanga ilianza kuambulia vichapo na sare mfululizo. Msimu wa 2015 2016 raundi ya kwanza Yanga alikubali kipigo cha goli 1-0 na raundi ya pili wakatoka suluhu. 2016 2017 raundi ya kwanza ikawa ni sare ya goli 1-1 na raundi ya pili Simba wakashinda magoli 2-1. Msimu wa 2017 2018 raundi ya kwanza goli 1-1 na raundi ya pili Simba akashinda goli 1-0. Msimu wa 2018 2019 raundi ya kwanza zikatoka suluhu na maana hakuna aliyepata goli, na raundi ya pili Yanga akakubali kipigo cha goli 1-0. Msimu wa 2019 2020 timu hizo zilitoka sare ya magoli 2-2, na sasa tunasubiri tuone leo itakuwa namna gani, ambapo ndio ule mchezo wa marudiano. Je, Simba Sports Club ataibuka tena na ushindi katika raundi ya pili, ambapo mara nyingi imeonekana kuwa raundi ya kwanza wanapotoka sare, basi raundi ya pili Simba Sports Club huibuka na ushindi? Basi tusubiri dakika 90 tuweze kujua. Simba imeweza kushinda michezo 14 tangu mwaka huu wa 2000 na Yanga ikishinda michezo 6 tu.
Simba Sports Club katika michezo yote hiyo wameweza kufunga magoli 41 huku Yanga ikiwa imefunga magoli 31 na kutoka draw 21 katika michezo yote ambayo walicheza tangu mwaka 2000. Basi baada ya kutazama takwimu hizo za michezo ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans zikiwa ni dabi zao tangu mwaka 2000, mechi tano za mwisho za msimu huu wa 2019-2020, Simba Sports Club imeweza kushinda michezo yake yote mitano, wakati Dar es Salaam Young Africans wakiambulia kushinda michezo miwili. Simba Sports Club ikionekana kuwa iliweza kushinda michezo migumu sana kati ya KMC na Azam FC, wakati Yanga ikiwa imezishinda Alliance FC na Mbao FC ambao wanaaminika kuwa viwango vyao vya usakataji kabumbu vimeshuka. Na hapa basi kuna utabiri wa vile vikosi ambavyo vitashuka dimbani leo na vitakuwa jinsi ifuatayo. Na hapa ni utabiri wa vikosi vile vya Simba na Yanga kwa siku ya leo ambapo vitashuka dimbani. Kwa upande wa wageni ambao ni Simba Sports Club, kikosi kinatarajiwa kuanza na Aishi Manula akiwa golini, akilindwa vyema kabisa na Mohamed Hussein almaarufu kama Shabalala, Erasto Nyoni, Pascal Wawa na Shomari Kapombe. Katika upande wa viungo atakuwepo Mkude, Chama, Kahata, Luis Miquissone, na katika upande wa ushambuliaji atakuwepo Boko na Kagere. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao kikosi chao kinatarajiwa kuwa kama ifuatavyo. Golini atasimama Metacha Mnata akilindwa vyema kabisa na Juma Abdul, Lamine Moro, Kevin Yondani, Jafari Mohamed. Na katika upande wa viungo watakuwepo Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Papy Kabamba Tshishimbi, Haruna Hakizimana Niyonzima, na katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Ditro Munchimbi, Morrison pamoja na Mapinduzi Balama. Huo ni utabiri wa vikosi jinsi vile ambavyo vitakavyokuwa katika mchezo huo wa Dar es Salaam Derby ama Kariakoo Derby. Hebu sasa tutazame ule ubora wa vikosi vyote viwili ambapo Simba Sports Club kiungo na ushambuliaji wanaonekana kuwa ni hatari sana, na washambuliaji wao wameonekana kuwa na shabaha sana ya kuwatungua magolikipa wa timu pinzani. Na kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, wao wanaonekana kuwa kiungo kipo vizuri, lakini eneo la mwisho la ushambuliaji linaonekana kila mara kutokuwa sawa, kwa maana kuwa linalegea katika upachikaji ule wa magoli. Udhaifu wa Simba ni eneo la beki, hasa katika suala la mbio. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kuwa na spidi eneo la mwisho, na hapo wanaweza kupata matokeo chanya. Udhaifu wa Yanga ni kukata pumzi, hasa kipindi cha pili ambapo mara nyingi Simba huongeza spidi na kuwaadhibu wapinzani wao katika kipindi hicho. Hivyo Simba Sports Club kipindi cha pili kama wataongeza spidi zaidi, wana uwezo wa kuendelea kuinyanyasa Yanga na kuendelea kuchekelea kwa matokeo mazuri. Yanga wameahidiwa zaidi ya shilingi milioni 200 endapo wataibuka na ushindi dhidi ya Simba Sports Club, wakati Simba Sports Club wao viwango vyao havipo wazi sana, lakini ahadi zipo nyingi tu endapo wataibuka na ushindi katika mchezo huo. Zua gumzo katika mchezo huo ni kati ya Luis Miquissone na Bernard Morrison, ambapo viwango vyao vinaonekana kuwa ni vizuri na huenda ndio wakaleta burudani kubwa kabisa, kwa hiyo wanatarajiwa kuwa ndio wanaweza kubadilisha matokeo ya mchezo huo. Je, ni nani atakayefunika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa kujaza mashabiki kwa wingi kati ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans? Mchezo ni wa Dar es Salaam Young Africans kama wenyeji, lakini Simba wanajivunia mahudhurio makubwa katika mechi zao. Hebu sasa tutazame matokeo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara kufikia raundi hii ya 27 ambapo michezo mbalimbali imekuwa ikipigwa. Hapo jana Azam FC waliweza kuwatandika goli 1-0 Alliance FC katika uwanja wa Uhuru. Ruvu Shooting wakitoka sare ya goli 1-1 na JKT Tanzania. Polisi Tanzania wakitoka suluhu na Namungo FC. Coastal Union wakitoka suluhu na Ndanda FC katika uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Mtibwa Sugar wakitandika Kagera Sugar magoli 3-1 katika uwanja wa CCM Gairo. Lipuli FC wakiwatandika goli 1-0 timu ya Biashara United, mchezo ukipigwa leo asubuhi, na Mwadui FC wakishinda goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. KMC FC wakishinda magoli 2-0 dhidi ya Mbao FC na Singida United wakikubali kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Basi hayo ndio matokeo ya michezo hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa tutazame ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo hadi sasa Simba Sports Club ndio wapo kileleni wakiwa na pointi zao 68 wakiwa michezo 26. Azam FC wakishika nafasi ya pili michezo 27 na pointi zao 51 katika nafasi ya pili. Nafasi ya tatu wapo Namungo FC michezo 26 na pointi 48. Dar es Salaam Young Africans katika nafasi ya nne ambapo wamecheza michezo 24 na pointi zao 47. Nafasi ya tano hapo Coastal Union michezo 27 na pointi 43, na Nafasi ya sita hapo Polisi Tanzania ambapo sasa wamefikisha pointi 41 na JKT Tanzania nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo 27 na pointi zao 39, sawa na Ruvu Shooting katika nafasi ya nane wakiwa wamecheza michezo 27 na kujikusanyia pointi 39. Nafasi ya tisa wapo Kagera Sugar na pointi zao 38 michezo 27, sawa na Biashara United ambayo ilikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Lipuli FC wakishika nafasi ya 10 na pointi zao 38, na nafasi ya 11 hapo Tanzania Prisons michezo 27 na pointi zao 37. Nafasi ya 12 sasa watakuwepo Lipuli FC ambao wameweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Biashara United na kujikusanyia pointi na kufikisha pointi 34 katika msimamo ule na kufikisha pointi 33 katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa wameweza kuwashusha Mtibwa Sugar ambao watafika katika nafasi ya 13 na nafasi ya 14 watakuwepo Mwadui FC wote wakiwa na pointi 31. Tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa na majina na ule mpangilio, basi ndivyo vinavyowatofautisha kati ya Mtibwa Sugar na Mwadui FC. Nafasi ya 15 wapo Alliance FC michezo 27 na pointi zao 29, na nafasi ya 16 hapo Ndanda FC michezo 27 pointi 28. Nafasi ya 17 wapo KMC michezo 27 pointi 27, sawa na Mbeya City katika nafasi ya 18 wakiwa wamekusanyia pointi 27. Nafasi ya 19 wapo Mbao FC na pointi zao 22, na kule mkiani wapo Singida United wakifunga ule msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara michezo 27 na pointi zao 12. Hadi sasa wafungaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara anayeongoza ni Meddie Kagere akiwa na magoli 15. Katika upande wa Dar es Salaam Young Africans ni David Molinga akiwa na magoli yake yale 8 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi tuweze kusubiri dakika 90 hizo tuweze kujua ni nani atakayeibuka mshindi, nani kusonya, nani kucheka. Basi tusubiri dakika 90 ndiyo mwamuzi wa mwisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, matokeo, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.